Mna uhakika kabisa iko kitu ndio kimewaleta hapa?
Ndo hicho hicho.
Sawa. Nisubirini nakuja. Ah! Asikimbie mtu. Nyinyi si mliona mimi nafaidi kukaa na maiti ndani? Eh? Sasa nimwaletea mkakae nayo nyie. Naondoka, nikirudi hii maiti hapa nisikute. Si tunaelewana vizuri? Na nikiikuta, yani mimi nyie lazima niwafanye.
Lea! Lea! Lea!
Nakuja. Kulikoni? Na mbona upo peku?
Ni kweli niko peku, lakini ni kutokana na yanayonisibu. Ulivyoniacha pale, mume wangu aliniamrisha tuingie ndani. Na kwenda huko ndani, hayo nilioenda kuyaona huko ndani. Hapana ndugu yangu. Yaani yule sio mwanaume wa kuishi naye.
Kimetokea nini?
Mke wangu, nimeamua kukuita ili nikuondoe hofu. Hii kazi ninayofanya sawa na kazi zingine, haitakiwi kuogopa. Na wengi wanasemaje, ukipenda boga penda na ua lake. Kitu ambacho mke wangu ukifahamu, huyu bado hajafa vizuri. Na hata kama akifa sitaki azikwe, na ndio maana nakuzuia usitangaze msiba. Mimi nina kazi naye, si unanielewa vizuri? Na ili kazi yangu ikamilike, huyu mimi nataka nimkate ulimi. Mke wangu, mke wangu, Mama Kiduchu.
Pole sana. Kweli mumeo sio mtu mzuri. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Ndugu yangu, wewe ndo ndugu yangu uliobaki. Wewe ndo rafiki yangu. Wewe ndo mtu wangu wa pekee. Hitaji la kuja hapa kwako, naomba unisaidie. Naomba niishi hapa kwako. Mimi tena kurudi kule kwa yule mwanaume? Hapana, siwezi. Naomba unistiri ndugu yangu.
Shoga yangu, unanitafutia kifo. Mumeo anaonekana na roho mbaya sana. Kama ameweza kunitimua, Angali tu nilikuja kukusalimia. Vipi akijua naishi na wewe hapa kwangu? Si ataniua mimi? Isitoshe, mume wangu hatokubali. Hatokubali kabisa wewe kukaa hapa. Nikushauri kitu kimoja. Unaonaje ukarudi kwenu?
Wameamua kuiacha hii maiti hapa. Kwa walikuja kwa lengo la kunizalilisha au kunitaka undani wangu. Sasa sijui kama watalala majumbani kwao. Wewe waache.
Aha! Ah, ndugu yangu Shedafa.
Niambie ndugu yangu.
Ha, vipi? Mbona huonekani?
Bwana wewe, mimi sionekani kweli, lakini ni kutokana na haya maisha. Mizunguko ya maisha ndio inatupoteza ndugu yangu.
Naona leo umekuja kama chafi. Haya, kunani saizi kwetu huku?
Ndugu yangu, mimi nimekuja huku leo nimewavamia kwa sababu nina shida na baba yangu mdogo.
Ah.
Ehe, sasa sijui nitamkuta pale.
Ah, baba mdogo nilimuona sasa hivi anashughulika shughulika na mizunguko yake pale nyumbani. Mimi nafikiri ungemuwahi tu, yupo saizi.
Basi sawa na wewe.
Mimi bwana naenda kwenye vibarua vyangu, kwa hiyo sielewi ndugu yangu, nishavurugwa saizi mambo hayaendi.
Basi sawa Mayele, wewe kama unaenda kwenye vibarua vyako, wewe nenda. Ila leo nina mpango wa kulala hapa.
Bwana
Sitorudi nyumbani. Basi tukutane baadaye ili tuzungumze vizuri.
Lakini kwema.
Kwema.
Una kwema?
Kwema bwana.
Basi haya.
Haya.
Ah, Shedafa. Ah, haya bwana.
Ah, ene. Nakuomba rudi. Kwa mmeamua kuiacha ile maiti eh? Eti. Kwa mliamua kuja kunizalilisha au kunitia aibu pale mtaani?
Lakini Pashambe, kwani niko peke yangu?
Sihitaji kujua mlikuwa wangapi, ila mlikuwa mnataka mpate uhakika, na nikawaletea maiti mradi muhakikishe. Kwa nini mnikimbia? Sasa ene, kitu ambacho kijui, kila siku nakuwa kwenye hali ya kawaida, ila leo nimekuja na mavazi haya. Ene, mimi nina roho mbaya, mi katili, ila tu hujanisoma. Na ninapokuwa kwenye kazi zangu sipendi mtu awe ananifuatilia. Yaani unaponifuatilia sichelewi kukufanyia Heshimu heshima. Ukitaka kuamini mimi nina roho mbaya, unauona ule mti? Ah, kijana wangu.
Ndio Mdogo. Come on.
Marahaba bwana.
Ndio.
Vipi?
Bwana safi za hapa.
Kwema tu.
Ndio.
Yaani mpaka najiuliza, huyu mtu kweli yupo?
Baba, mimi nipo bwana. Unajua maisha ndio yanatupoteza kwa sababu kama sisi vijana tumekuwa tuna mambo mengi. Yaani ile toka ingia, ile toka ingia, ile toka ingia zinakuwa nyingi sana. Na ndio maana unaona kidogo sio kwamba tumewasahau wazee wangu, ila tu harakati za kimaisha. Sasa nimekaa nikaona leo ngoja nije kwa baba ili niweze kuzungumza naye. Na ujio wangu hapa mzee, kidogo nina mambo yangu ya kurekebisha kidogo. Kuna mambo kidogo yananichanganya hayaendi sawa.
Nashukuru sana. Karibu sana mwanangu. Nadhani tutaongea mengi sana na mimi nafarijika leo kuja hapa.
Basi hakuna tabu.
Karibu ndani.
Haya.
Karibu.
Ulikuwa bado hujaondoka?
Lea rafiki yangu, niondoke niende wapi mimi? Nilishakwambia siwezi kurudi kwa yule mwanaume tena mimi. Nahitaji msaada wako Lea. Naomba nisaidie ndugu yangu. Wewe ndio kimbilio langu Lea. Naomba unionee huruma Lea, nisaidie.
Unajua unanipa mtihani.
Hilo nalijua Lea, lakini sina mwingine wa kwenda kumpa huo mtihani zaidi yako. Na Lea, muda wote niliokaa hapa sijamuona mume wako kurudi. Naomba tu nisaidie. Naomba unisaidie shoga yangu, nisaidie.
Nitakusaidia usiku wa leo tu, ila kesho asubuhi naomba urudi kwa mume wako. Kama ukishindwa kurudi kwa mume wako, basi urudi nyumbani kwenu.
Sawa Lea, hata hivyo tu utakuwa umenisaidia, lakini sio kurudi tena kwa yule mwanaume. Siwezi.
Mwanangu,
Naam.
mpaka sasa hivi mama yako hayupo na najua wapi alipo, ila siwezi kulala bila mama yako. Kwa kuwa umeniambia kile chumba ambacho nimehifadhi maiti, wewe huwezi kulala, unaogopa. Inatakiwa tutoke nikukabidhi chumba kingine ili uweze kujihifadhi kwa leo. Sawa? Twende. Sikiliza mwanangu, kwa kuwa unaogopa kulala kile chumba ambacho nimehifadhia maiti, nimekuleta kwenye chumba hiki. Umemwona huyo? Huyu ni mtu ambaye anatakiwa kula kila wakati. Chakula chake ni hiki.
Unachukua unampa, unaona, anachukua mwenyewe, njaa inamuuma. Kwa mimi natoka na kuacha wewe, inatakiwa umpe huduma inavyotakiwa. Si tumeelewana?
Lakini baba, huu si zombi.
Huyu sio zombi, haujui huyu kama Xilizer.